End it at that. But let's see what we have in the soapbox just to give us a snippet of how the week has been, especially on the political landscape, which is up next.
There are matters that will need consultation in the next 1 or 2 days. We think that the technical teams should sit by Friday and generate the necessary documents so that on Monday we get moving.
By Monday, as agreed, we will have the secretariat that will be supported by Parliament for secretarial services. We also have technical committees backing up each of our teams.
We've agreed to set up, there'll be two technical teams on both sides with a rapporteur on both sides. And we have agreed that the speakers of parliament will provide the answered reporters. We thought that is very important because subsequently we expect there will be documents generated and they will require presentation perhaps on the floor of both houses.
We have indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation and not in any private interest or any personal interest, but everything that we shall engage on will be for the benefit of the country and the people of this great country.
We are generally in agreement with the agenda items, but we have to agree on how we frame the agenda, because the two sides have the different agenda items.
We will take this process very, very seriously, and our president has directed that we do so, and that we'll continue to consult both within here and outside in order that we can come up with long-lasting solutions.
Mimi naona it's a contradiction of facts that we are here in Kianyaga to celebrate one year since our president got elected. Na kuna watu pia Nairobi wanaongea maneno pia ya uchaguzi siku ya leo. Na ndio maana mimi nikiangalia hata hiyo mazungumzo iko Nairobi, mimi naona tuachane nayo, tuendelee na kazi.
Na hawa watu tuliwashinda mapema. So walikuwa wanazunguka hapa na kitendawili sijui na nini na nini, tukawanyorosha waende nyumbani ama namna gani? Na wakitaka si wangojee 2027 ndio tutawaonyesha kivumbi mara hii. Sijui kama hata watapata hata agent ya kusimamia mambo yao.
Na mimi rais amenipatia kazi ya kutosha. Unajua yeye alikuwa amekatazwa kufanya kazi. Sasa yeye amenipatia kazi, saa ingine hata ninalemewa. Mtaendelea kuniombea? Eh? Ananiambia mara enda pambana na kahawa. Anatoa kwa kahawa enda kwa majani chai. Oh, nenda pambana na pombe. Oh, hii mzee akitendawili analeta shida, ona vile utafanya, awache sisi kusumbua. Sasa kazi mimi niko na kazi ya kutosha.
Jambo la kwanza, mambo ya fujo, ya vita na vurugu ya maandamano ya fujo hakuna Kenya tena. Jambo la pili na muhimu zaidi, mambo ya nusu mkate na handshake na cooperation na kunusanusa serikali na kukaribia serikali hakuna.
Na tumeambia wale watu wa maandamano, kuweka sufuria kwa kichwa haitapunguza gharama ya unga. Kufanya maandamano kuharibu mali ya watu na kuharibu biashara ya watu haiwezi kupunguza gharama ya maisha. Wacheni upuzi, wacheni ujinga, tubadilishe nchi yetu. And I want to give you assurance, we are going to change Kenya together. Hii Kenya tutaibadilisha.
The UDA regime has responded by going to Mount Kenya on a publicity stunt, launching projects that have been built by the county governments. For example, the Naro Moru Level 4 Hospital that was built by the county government of Nyeri. Also, launching projects, some of which were completed more than 2 years ago by the government of President Uhuru, including the Kenol Marua Road, which, as you all know, was practically complete by the time of the general election.
Hakuna barabara ya Uhuru hapa, hakuna barabara ya Ruto hapa.
Ni barabara zimejengwa na kodi.
Barabara ni wananchi ya wananchi. Kwani barabara ya Kiamabara, Uhuru anaishi Kiamabara wapi? Ama mimi naishi Kiamabara wapi? Si ni wale watu wa Kiamabara ndio wanataka barabara yao na ni wanalipa ushuru. So hizi kazi zote hizi zimetengenezwa na pesa ya Kenya.
Haven't you seen bodies, about many bodies put together, Then pictures are taken, thrown all over in the social media. And the information I have is they go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police.
And it is actually very disappointing to see a statement from Inspector General of Police, Mr. Koome, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds.
We'd want to pursue personal responsibility, particularly for the police commanders that we were able to establish.
I have professional officers. What they have done in the recent past is commendable. I commend all of them. I wish and medals nipatie kila mmoja wao. Wamefanya kazi nzuri. Nimeona Koome ametajwa mara karibu 20 kwa hiyo barua. Sasa nashindwa ndugu zanguni. A senior politician spending all the energy mentioning a policeman 20 times. There are better things to do.
The making of a rogue police boss is what the splash on the front page of Standard is showcasing today. Brutality is a topic. Japhet Koome is accused of insensitivity